Si wewe unakuwa tu wa mwisho mwisho, lakini vigeregere unavyopiga usiku wa leo ni kumaanisha kwamba umeamuka.
Amen.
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 Hautalenga tena, hautalala tena, hautakuwa kwa vifungo tena, hautakuwa kwa kawaida tena.
Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu shangwe na vigeregere. Ya. Kilicho chako kiachiliwe, kilicho chako kikufuate, kilicho chako kikusikie, kilicho chako kiko samani, kiko samani, kiko samani, kiko samani. Makofi mazuri. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Amen.
Ninataka watu wanaojaza viketi. Chukua nafasi yako mzuri, waambie mtu anao karibu na wewe ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anajibu, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anafungua, Mungu wetu anakupigania.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninataka makofi mazuri kabisa. Naomba makofi mazuri. Ninapenda hiyo makofi yako. Ninapenda hiyo makofi yako. Ninapenda hiyo makofi yako. Napenda hiyo makofi yako. Mtu anapoinuliwa jambo la kwanza ni makofi. Mtu anapobarikiwa jambo la kwanza ni makofi. Mtu anaposhuhudia makuu ya Mungu jambo la kwanza ni makofi. Hiyo makofi iguse ushuhuda wako. Hiyo makofi iguse unabii wako. Hiyo makofi iguse ndoto yako. Hiyo makofi iguse mahitaji yako. Hiyo makofi iguse jibu lako. Hiyo makofi iguse uponyaji wako. Ambia jirani wako tuko wakati ya urejesho. Mwambie raha yangu inarejesha. Furaha yangu inarejesha.
Furaha yangu inarejeshwa.
Mwambie tena furaha yangu inarejeshwa.
Furaha yangu inarejeshwa.
Baraka zangu zinarejeshwa.
Baraka zangu zinarejeshwa.
Ndoa yangu inarejeshwa.
Ndoa yangu inarejeshwa.
Biashara yangu inarejeshwa.
Biashara yangu inarejeshwa.
Huduma yangu inarejeshwa.
Huduma yangu inarejeshwa.
Watoto wangu wanarejeshwa.
Watoto wangu wanarejeshwa.
Amani yangu inarejeshwa.
Amani yangu inarejeshwa.
Safari yangu inarejeshwa.
Safari yangu inarejeshwa.
Baraka zangu zinarejeshwa.
Baraka zangu zinarejeshwa.
Ndoto yangu inarejeshwa.
Ndoto yangu inarejeshwa.
Afya yangu inarejeshwa.
Afya yangu inarejeshwa.
Uhusiano wangu unarejeshwa.
Uhusiano wangu unarejeshwa.
Mimi ningekuwa wewe ningeongeza na makofi.
Amen.
Mimi ningekuwa wewe ningeongeza na makofi. Simama kwa na msomi atusomee kitabu cha Luka 8:26 hadi 29. Kitabu cha Luka 8:26 29. Simamia mahali hapa, simamia hapa, simamia pale mahali ambapo pana mwanga mzuri. Yes. Usisimamie mbele ya kamera. Hiyo ni kamera, simamia hapa hapa. Kwa nini unaogopa? Simama hapo, sogee kwa kiketi hapo nyuma. Sogee nyuma. Kwa nini unaogopa hapo? Aha. Kuna stima hapo.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi.
Rudi tena.
Wakafika.
Unasoma kitabu gani? Rudia.
Luka 8 26 hadi 29.
Yes. Roho yako itulie vizuri. Mimi ni papa. Amen.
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 Sawa. Soma.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Aha.
Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule
Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule. Aliposhuka akakutana na mtu, na yule mtu ni mmoja wa mji yule.
mwenye pepo.
Huyu mtu alikuwa na pepo, na si pepo moja. Ni kumaanisha kwamba kuna pepo moja inayoingia kwa maisha ya mtu ifungue njia ya mapepo, lakini aliyoanzisha ndiye ameweka makao yake. Huto tumapepo tuingine tunamfuata kwa ajili ya kumsaidia. Ni kumaanisha tumapepo tote tunaanza kufanya, kila mtu anafanya shughuli zake. Hey. Mnipe hii speaker vizuri, sione maspika inajibu vizuri. Sijui kama ni speaker imenyamaza. Yes, okay. Yes.
Mwenye pepo hakuvaa nguo siku nyingi
Ule mtu mwenye pepo na yule mtu akuvaa nguo siku nyingi,
wala
wala
hakukaa nyumbani ila makaburini.
hakukaa nyumbani. Sehemu yake ilikuwa ni wapi?
Makaburini.
Sikiliza, huyu mtu alikuwa na pepo, na huyu mtu hakuvua nguo, alikuwa naked, alikuwa utupu. Ya pili, huyu mtu alikuwa na nyumba, lakini hakuikaa kwa nyumba yake. Aha.
Alipomwona Yesu
Alipomuona Yesu,
alipiga kelele,
huyu mtu akapika ndururu.
akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu?
Haleluya, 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 haleluya. Nina nini Yesu?
Nini nawe Yesu, mwana wa Mungu uliye juu? Nakusihi usinitese.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kunileta kwa madhabahu yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kunileta kwa madhabahu yako.
Roho Mtakatifu, ongea na moyo wangu, ongea na maisha yangu kupitia neno, maisha yangu yafunguliwe.
Roho Mtakatifu, ongea na moyo wangu, ongea na maisha yangu kupitia neno. Maisha yangu yafunguliwe.
Chochote walichoachilia kwa maisha yangu usiku wa leo, Bwana uniguse, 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 uniguse kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote walichoachilia kwa maisha yangu usiku wa leo, Bwana uniguze, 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 uniguze kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Chukua nafasi yako. Ambia jirani wako usinisumbue. Mwambie tena na ujasiri, usinisumbue. Leo ninabarikiwa, ninafunguliwa. Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Umerudisha mic? Oh, iko mbili. Yako iko wapi? Yake iko wapi? Kuna nini leo? Mpe yake. Asante. Amen.
Amen.
Nimefurahi sana. Kama mtu anaona kama mimi ni vizuri.
Amen.
Yes, ama kama mtu anajibu kama mimi, mtu anajibu kama mimi si ni vizuri.
Amen.
Nimesikia amen yako inanyongelesha kitu kwa masikio.
Amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Amini tena ile amen.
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 Asante Roho Mtakatifu niwezeshe. Huyu ni Yesu Kristo. Wakati tunapozungumzia kuhusu Yesu Kristo, inatakiwa tumtambue ni nani. Ninaporudi kuona mwanzo ya mambo yote, Mungu alipoumba mtu kwa mfano, Mungu akalalisha mwanaume na akatoa mwanamke, akampa mwanaume kwamba ni msaidizi. Ilipofika wakati shetani akaingia kwa mti, shetani akavua mwili wa nyoka, kwa sababu ni nyama, nyoka ni nyama. Shetani akamfuata mwanamke ambaye alikuwa msaidizi wa mtu, na akasababisha mtu asitimize ahadi ya Mungu, kazi Mungu alipewa mwanadamu.
Amen.
Na aliposikia kila ambacho shetani alichokuwa kumwambia, wakajipata wameachana na Mungu.
Amen.
Lakini Mungu kwa upendo wake akatafuta mnyama mwingine ili avike hao watu utupu.
Amen.
Kwa sababu walikuwa utupu.
Amen.
Walipofanya dhambi wakajipata utupu.
Amen.
Kote walipokuwa hawajafanya dhambi hawakukuwa utupu.
Amen.
Ni kumaanisha kuna wingi, kuna utukufu ilikuwa imewafinika.
Amen.
Lakini walipofanya dhambi kuna aibu iliyowafikia.
Amen.
Na Mungu akaingia kwa uungu wake akatafuta mnyama, kwa sababu dhambi ilitokana na mnyama, akamvika mtu ya kwamba hapana, mipango yangu, hata kama mtu anakuwa mbali na mimi, lakini nitatimiza neno langu.
Amen.
Si kwa wakati huu, ni wakati ninayopanga.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu mnyama ni vitu ambavyo Mungu anatembea navyo kwa ajili ya kugusa utukufu wake.
Amen.
Ilipofika wakati ya Musa, na Mungu akamuuliza Musa, una nini? Musa pia akainua ya kwamba nina mti.
Amen.
Kwa sababu shetani alipoingilia mtu kwa mali pake, aligusa mti.
Amen.
Akamuonesha mti.
Amen.
Ndipo mnyama ambayo ni mbaya aliyosimama mbele ya mtu kwa ajili ya kuharibu kusudi. Na Mungu alipomuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina mti.
Amen.
Nina mti.
Amen.
Naye akasema chukua hiyo mti, weka chini.
Amen.
Alipoweka mti chini, akaona pia mnyama kama yule aliyotembea shamba la Edeni.
Amen. Amen.
Nipe amen mzuri.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kwa nini Mungu akukubali hiyo mti igeuke ikuwe ndege, ikuwe simba, ikuwe ndubu, lakini ikuwe nyoka?
Amen.
Kwa sababu nyoka ndiye nyama mwanzilishi ya kuleta mabaya duniani.
Amen.
Lakini ilipofika kwa mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, yeye alikuwa pia katika roho. Mungu akasema ya kwamba huyu sitamtuma vile nilivyofanya tena mwanadamu.
Amen.
Sitachukua muda tena wa kufanya mwanadamu.
Amen.
Lakini huyu mimi ninamuweka kwa njia ambayo ni tofauti.
Amen.
Huyu mimi ninamtuma kwa njia ambayo ni tofauti.
Amen.
Na akaenda kumtuma kwa mwanamke ambaye ni bikira.
Amen.
Akamtuma kwa mwanamke ambaye hajajua mwanaume.
Amen.
Lakini alikuwa amechumbiwa.
Amen.
Ambie jirani wako alichumbiwa.
Alichumbiwa.
Vile alivyokuwa amechumbiwa, lakini hajawahi kugusa na mwanaume mwingine.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa na mipango kusudi lake litimilike.
Amen.
Inatakiwa atumie bikira.
Amen.
Kwa tunapoingia kwa wale ambao wana ukomavu, hakuna kupata mimba injapo hakuna kazi imefanya. Hapo mmenyelewa?
Amen. Amen.
Hapo mmenyelewa?
Ndio.
Si mmenyelewa vizuri?
Ndio.
Hakuna mimba inaweza kuingia kwa maisha ya mama injapo hakuna kazi.
Jiulize, Yesu aliingilia wapi na hakuna kazi ilifanya? Yesu aliingilia wapi? Na Mungu akakubali aingie kwa